Ina vijana wa aina mbalimbali. Vijana wengine wanatoka huko makwao wakiwa hawajui hata kufua nguo zao, lakini baada ya kufika Sober House, pamoja na kuwafundisha shughuli mbalimbali, lakini pia tunawasaidia waweze kujifunza vile vitu ambavyo walikuwa hawavifanyi kabla. Mfano kupika. Vijana wengi hawaamini kwenye kupika, wanaamini kupika ni kazi ya mwanamke. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuwafundisha ili waweze kufanya wenyewe bila kuwa tegemezi, bila kutegemea mwanamke. Hata kesho na kesho kutwa wakija kuoa, kuwa na familia zao, basi wanakuwa ni wapishi wazuri sana. Mfano ni Frank pamoja na wenzie hapa jikoni. Wanapika mapishi mbalimbali kila siku. Tena kwa jiko la kuni, hawatumii gesi wala mkaa, wao wanatumia kuni. Na pia hupika chakula kizuri sana ambacho huwa kina ladha tamu. Mimi ni mmoja wa watu ambaye hupenda sana kuja kula hapa. Hata kama natoka nakotoka, lakini nikifika hapa Sober House napata chakula kizuri chenye ladha, lakini kilichopikwa kwa kuzingatia vitu vingi. Kwa kweli wanajitahidi sana. Na sasa mfano mtu kamaliza miezi 6 na hana pa kwenda, labda mimi bwana naomba nibaki kwenye Sober House nisaidie. Tunachokifanya tunamuongeza hapo kwa Frank, au labda kwenye shamba huku tunalima bustani na nini na nini. Kwa hiyo anakuwa anafanya majukumu yake hapo. Sisi tunapika chakula cha Kiafrika. Tunapika wali, ugali, tunapika maharagwe, tunapika makande, tunapika chapati, viazi, tunapika vitu mbalimbali tu vya Kiafrika. Kwa hiyo na mboga mboga zetu, kuna bamia, kuna nyanya chungu, kuna bilinganya. Yote utapata nafasi ya kuyaona hapa kwenye Sober House TV na utajifunza mapishi na Sober House. Sasa leo ndugu zetu hawa bwana wametuandalia, kwanza kuna chakula cha jioni, amepika wali na nini zinaitwa hizi choroko. Watu wengi mnafahamu mapishi ya choroko. Choroko zao wao wamechambua, wameosha, kisha wakabandika. Baada ya kuchambua na kuosha, walichokifanya wamebandika jikoni. Baada ya kuiva wameziunga na nazi, alafu zikatoka kama hivyo unavyoziona, nzito nzito, shata shata, yani choroko shata shata. Sasa kuna watu wengine huwa wanasemaga kwamba choroko zinakuwaga zina michanga, mchanga hauishi. Jamani, choroko kuwa na mchanga ni wewe mwenyewe mpishi. Inategemea sasa unaoshaje choroko zako, unaziosha vizuri, zinatakata eh? Kama choroko zako hazitakati, kama choroko zako huoshi vizuri, kama choroko zako chambui vizuri, lazima tu utakuta mchanga. Kwa lazima choroko uchambue na uhakikishe umezipembua vizuri ili mchanga uweze kwenda chini na choroko ziweze kwenda juu. Lakini pia ili mboga yako iwe tamu na isiwe na gesi, unaweza ukaweka tangawizi, kitunguu swaumu wakati unabandika. Pia unaweza ukakatia vitunguu pale pale wakati unabandika ili iweze kuwa na ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo jamani, asikwambie mtu choroko ni mboga tamu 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 kweli, lakini kama utaipika vizuri. Lakini tofauti na choroko, wamepika wali, vijana wamepika wali, wali umechambuka kweli kweli, yani wali jungu jungu kubwa, lakini vijana wamepika wali, wali umechambuka. Sasa hebu fikiria hapo, wanakula wali choroko, alafu kuna ndizi, lakini pia wataongezea mchicha kama mboga ya majani. Lakini baada ya wali kuna watu wanafunga. Watu tunafunga hapa, tunataka futari. Kwa hapa wameandaliwa futari hapo. Wameandaa futari ya kiazi na muogo. Lakini pia katika hii futari ya kiazi na muogo, walichokifanya wao, walichokipika wao, yani jinsi ya kuandaa, wameleta viazi vyao kutoka sokoni na muogo, wamemenya, toa mzizi kwenye muogo, katakata, kisha wamebandika, wametia chumvi. Mimi niliwafundisha ili iwe na taste, unaweza katia na kitunguu saumu kwa mbali sana. Lakini kwa sababu kuna kiazi kitamu humo, kwa ukiweka chumvi ita balance vizuri. Haya, wamebandika. Baada ya kubandika sasa, vilivyoiva wametia wenyewe, wanapenda kutia kahoho, kakaroti, wameweka na nazi yao. Kwa Kwa hiyo muhogo na kiazi umekuwa shata shata, yani umenoga kweli kweli, yani kwa ajili ya futari. Baada ya hapo sasa, huo muhogo na viazi unaweza ukala sasa wewe mwenyewe, unaweza kukamuka ukakata salad pembeni, unaweza ukawa na mchuzi wako rosti, unaweza ukawa na maharagwe, unaweza ukawa na chochote cha kulia hapo juu ya muhogo wako na viazi. Lakini pia huo muhogo na viazi unaweza ukaamua kula labda na nyama ya kukaanga au samaki wa kukaanga pembeni, ikanoga tu sana. Tofauti na muhogo, wamepika chapati. Wamepika chapati hapo. Chapati zao hizo wamekoroga, simple tu, wameweka unga ngano, mayai, chumvi. Baada ya hapo wamekoroga vizuri kama unavyoona hapo, Frenki anakoroga mwenyewe, anakoroga ili kutoa mabuje, chapati ziwe nzuri. Hebu ona watoto wa kiume hawa. Yote haya wamejifunzia hapa Sober House, wala si kwamba walikuja wanayajua. Kwa hiyo koroga, baadaye wanakaanga chapati zao hapo, zinatoka vizuri kweli kweli, hata kunasa chini ya zinasi. Wengine wanawake lakini wakipika chapati zinanatanata, zinakuwa hata shape hazina. Lakini hebu ona vijana hawa mashupavu, majasiri, wanapika chapati zao. Na ili sasa chapati yako ukipika isinate, unaweza kutanguliza mafuta kidogo, lakini pia chuma kichemke. Sio chuma kijachemka vizuri unamimina unga, hapana. Unaweka chuma kinachemka, lakini pia unaweka vimafuta kidogo, na unaweza kupika hata chapati bila mafuta kwa wale ndugu zangu ambao wana shida ya kutaki kula mafuta, nikiwemo mimi mwenyewe. Kwa unaweza kula chapati bila mafuta, lakini pia unaweza ukaweka mboga mboga kwenye chapati jamani, ili ziwe na ladha. Unaweka, unakatia katia vidude vyako mule, basi unakaanga safi. Unajua upishi ni sanaa, eh? Upishi ni ubunifu. Lazima uwe mbunifu. Ukiona mtu yote anapika basi uwe ni msanii. Unajua usanii sio tu kuimba na kucheza na nini, hata kwenye mapishi kuna usanii. Vile unavyobunibuni vitu vinachangamka changamka, vinaleta ladha, vinatazamika vizuri, basi huo ni ubunifu, kama ambavyo wanafanya vijana wangu. Vijana wangu si mchezo. Hey, yani kama nawaona mawifi huko wakishatoka hapa Sober House wakienda kuoa, jinsi ambavyo watakuwa vizuri jamani. Haya, kwa hiyo hapo wameshamaliza, tunasubiri sasa baada ya kupika chapati, viazi, wao sasa watapika na vimboga mboga vyao hapo. Lakini pia sasa kuna wanaopenda tambi, wanapika tambi za sukari na hiriki, wanaweka na kivanila kidogo. Basi mambo yanaenda. Lakini pia mimi wanapenda sana kuwasisitiza kula mboga mboga, kwa sababu mboga mboga unajua tunalima wenyewe. Kuna matembele, kuna mchicha, kuna nini hapa. Kwa hiyo wanapika na mchicha, wanaweka, mambo yanakuwa burudani kabisa kiukweli. Jamani, Sober House ni darasa, sio tu la kuachana na dawa za kulevya, lakini pia ni darasa la maisha. Unajifunza vitu mbalimbali ambavyo vitakushika mkono kesho kwenye maisha yako. Hutoki bure, labda kama uwe ni mvivu mvivu, lakini kwa mtu ambaye anajitambua, anapenda kujifunza, wapo hapa watu wanatoka wanajua vitu mbalimbali. Kwa hiyo kiukweli kabisa kwa leo tumewaletea hivi, lakini nawaahidi tutaendelea na basi tuendelee kujifunza kupitia Sober House TV. Jamani, hebu burudika kidogo hapo na mapishi.